Promover TV, a home of testimonies.
Na kufunuliwa kwa yule mwana wa kuasi mpaka atakapofunuliwa mpinga Kristo. Mpaka atakapofunuliwa mpinga Kristo. Mpaka atakapofunuliwa mpinga Kristo. Ndipo Bwana atakaporudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa lake. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba unyakuo utatokea. Tunapotarajia, hatutarajii Bwana tukiwa gizani. Tunajua ya kwamba baada ya hiki, hiki kitatokea, na baada ya hiki kutokea, parapanda ndiyo itakayosikiwa. Ya kwamba unyakuo hautangulii, hautangulii mpaka atakapofunuliwa. Maana Mungu anasubiri uovu wote hata ufikie utimilifu, ndipo atakapokuja kulitoa kanisa lake. Na je, anarudi kwa ajili ya watu gani? Bwana asifiwe. Waebrania sura ya 9 mstari wa 28. Anaporudi kulinyakua kanisa, ni watu gani watakao ondoka pamoja naye? Waebrania sura ya 9 mstari wa 28 anasema, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa mara moja, akisha kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi, atatokea tena mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Haleluya. Ya kwamba anaporudi mara ya pili, anarudi kwa ajili ya wale wanaomtazamia. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wokovu. Kwa ajili ya wokovu. Wanaomtazamia kwa ajili ya wokovu. Alipokuja mara ya kwanza, alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima azichukue dhambi zao. Lakini anaporudi mara ya pili, haji kushughulika na dhambi tena. Bwana asifiwe. Haji kushughulikia dhambi tena. Anakuja kwa ajili ya kuleta wokovu kwa ajili ya wale wanaomtazamia, kwa ajili ya wale wenye matumaini, kwa ajili ya wale wanaomngoja kwa shauku, kwa ajili ya wale wanaojiandaa kwa ajili ya ujio wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wale wanaojiandaa, kwa ajili ya wale wanaomtazamia kwa wokovu. Bwana asifiwe. Ya kwamba anaporudi mara ya pili, kuna wokovu anakuja nao, si kwa ajili ya ulimwengu tena, bali kwa ajili ya wale wanaomtazamia. Haji kushughulika na dhambi tena, maana dhambi alishughulika nayo alipokuja mara ya kwanza kupitia msalaba. Kwa hiyo anaporudi mara ya pili, anakuja kwa ajili ya wale wanaomtazamia, anakuja kwa ajili ya bibi harusi. Bwana asifiwe.
Neno la Mungu linavyosema, anasema hivi, Mathayo sura ya 25. Haleluya. Kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliozitwaa taa zao wakatoka. Bwana asifiwe. Walitoka kwa ajili ya kwenda kumlaki bwana harusi. Maana yake walikuwa wanajua ni nini wanachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Anaporudi mara ya pili, anarudi kwa wale wamtazamiao kwa ajili ya wokovu. Wakatoka katika dunia, wakatoka katika ulimwengu, wakatoka katika ibada za sanamu, wakajitenga. Lakini sababu ya kujitenga, sababu ya kujitakasa ni kwa sababu walikuwa wanamtazamia bwana harusi. Anaporudi mara ya pili, he is not coming for everyone. Anakuja tu specifically kwa wale ambao wanamtazamia, na wale wanaomtazamia ni watu wenye ufahamu. Haleluya. Huwezi ukamtazamia kama hauna ufahamu, kama haujui ya kwamba anarudi mara ya pili, huwezi kuwa na matumaini ya kumsubiri Bwana. Wale wanaomtazamia wanajua. Bwana asifiwe. Na kujua kwao kuna wafanya wachukue hatua. Hawa wanawali 10 walijua, haleluya, ya kwamba wamepaswa hawa, na kuna mahala ambapo wanatakiwa wawe ili bwana harusi atakapokuja awakute. Anasema hivi, haji kwa ajili ya ulimwengu, anakuja kwa ajili ya wale wamtazamiao. Wamtazamiao wanapaswa kujua, wanapaswa kujitambua, wanapaswa kujua ni wapi ambapo bwana harusi atawakuta. Hawa wanawali 10 wote pamoja na kuwa watano wapumbavu miongoni mwao, but they knew kuna mahala ambapo wanatakiwa kuwa ili bwana harusi aweze kuwakuta, kwamba there is a meeting point. Kuna mahala pa kanisa kukutana na Bwana wakati wa parapanda ya mwisho. Haji kwa kanisa lililo ulimwenguni, haji kwa kanisa lililo duniani, haji kwa kanisa lililojaa anasa, haji kwa kanisa linalozungumza habari ya mafanikio ya dunia hii. Maana tunajua duniani sisi tunapita. Neno la Mungu linasema anakuja kwa wale wanaomtazamia, na wanaomtazamia ni wale ambao wanajitambua, wanajua kuna mahala pa sisi na Bwana kukutana. Neno la Mungu linasema hawa wanawali 10 wakazitengeneza taa zao, wakatoka waende kumlaki bwana harusi. Kuna hatua walioichukua, kuna mahala walitakiwa kutoka, maana bwana harusi hatakuja kulichukua kanisa lililo popote. Kuna mahala kanisa linatakiwa kujiposition, mahala ambapo parapanda hii itaweza kusikiwa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akalitenga taifa la Israeli likiwa ndani ya Misri, wakakaa Gosheni. Bwana asifiwe.
Mm.
Mahala ambako zingeachiliwa mvua za kuharibu mazao zisingefika Gosheni. Mahala ambapo maji yangebadilishwa kuwa damu, madhara haya yasingewapata. Amelitenga kanisa, Bwana asifiwe. Amelitenga taifa la Israeli ya kwamba hamwezi tu mkawa mahali popote, akawachagulia mahala wakae.
Mm.
Anaporudi mara ya pili, anakuja kwa ajili ya wale wanaomtazamia. Na wanaomtazamia ni watu gani? Ni watu waliojitambua. Cha kwanza, they know kwamba they are waiting for the Lord. They know ya kwamba Bwana anaporudi hatakuja kuwachukua mahali popote. Kuna mahala wanatakiwa kutoka, watoke kwenye ibada za sanamu, watoke kwenye kuabudu miungu, watoke duniani, watoke ulimwenguni, waachane na anasa, waachane na dhambi, kisha wakae mahali ambapo Bwana atakuja kulichukua kanisa, mahala ambapo watasikizishwa ile sauti ya parapanda, maana sauti ya parapanda haitasikiwa na kila mtu.
Haitasikiwa na ulimwengu. Nilisema tangu mwanzo, swala la unyakuo ni swala la kiroho, na watakaoweza kuling'amua ni watu walio rohoni. Kila kitakachotendeka wakati wa hii parapanda ya mwisho ni swala la kiroho kabisa. Maana walio mwilini hawatajua nini kimetokea, watakutana na matokeo ya kwamba mke wangu mbona hayupo, ya kwamba mama yangu mbona hayupo, ya kwamba mbona mfanyakazi wangu hayupo, mbona tumebaki wenyewe, what has happened? Watakutana na matokeo, lakini wale walio rohoni ndio watakaoisikia hii parapanda ya mwisho.
Amen.
Anarudi kwa wale wanaomtazamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haji kwa ajili ya ulimwengu. Neno la Mungu linasema atatuma malaika kuwachukua walio wateule wake tu. Atakuwa akishughulika na wateule peke yake. Maana yake wasio wateule, waliolala, waliokufa wataendelea kubaki mavumbini. Watakaofufuliwa ni waliolala katika Bwana. Anarudi kwa ajili ya wale wamtazamiao. Huwezi kumtazamia kama huna taarifa. Huwezi kumtazamia kama hujiandai. Unapomtazamia kuna maandalizi unayochukua. Unapomtazamia kuna hatua unazozijua ya kwamba anaporudi anataka nikute katika hali gani, and then unatembea kwenye hizi requirement kwa sababu unamtazamia ili anapokuja, usimkose bali uondoke naye. Hawa wanawali 10 wote wakazitengeneza taa, wakatoka. Kuna mahala walitoka kwenye asili zao, walitoka kwenye kawaida zao, walitoka kwenye misimamo yao. Mungu anapotaka kupitisha mpango wake kwa Ibrahimu, anamwambia toka wewe kwenye nchi ya baba yako, toka kwenye nyumba ya baba yako, uende mahali ambapo nitakuelekeza. Maana yake kulikuwa na meeting point ya Mungu pamoja na Ibrahim ili alitekeleze kusudi lake. Hali kadhalika kwa kanisa, there is a meeting point, na kanisa linatakiwa kutoka mahali liende mpaka point ambapo Bwana atakutana nalo akiwa anakuja mara ya pili. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajiuliza kwa nini Mungu asingekamilisha mpango wake na Ibrahim akiwa kwenye nchi ya uhuru wa Ukaldayo? Why? Bwana asifiwe. Kabla hajamwambia chochote, kabla hajamwambia ya kwamba nitakufanya kuwa baba wa mataifa, kabla hajamwambia kupitia wewe na uzao wako ulimwengu mzima utajibarikia, kabla hajafanya agano naye, cha kwanza anamwambia toka mahali ulipo. Maanake kuna mahali pa kukutana na Bwana. Hali kadhalika wakati wa parapanda ya mwisho, kanisa litakalosikia parapanda, maana neno la Mungu linasema wanawake wawili watakuwa wanasaga. Anaweza akawa mtu mmoja mmoja, linaweza kuwa kanisa. Makanisa mawili yote yanahubiri Injili, lakini utashangaa kanisa moja linatwaliwa, lingine linabaki. Kama walivyokuwa wanawali 10, wote walikuwa njiani wakimngoja Bwana, lakini kundi moja ndilo ambalo liliondoka na bwana harusi, na kundi lingine likafungiwa mlango, likakutana na kulia na kusaga meno. Anapokuja mara ya pili, anakuja kwa ajili ya wale wanaomtazamia. Haji kwa kila mtu. Ya kwamba upime wokovu ulio nao ni kwa ajili ya nini? Je, ni kwa ajili ya mafanikio upate pesa? Maana ndizo injili tunazozisikia kila itwapo leo. Utafundishwa jinsi ya kupata mpenyo wa kifedha. Jumapili ijayo utafundishwa jinsi ya kuinuliwa. Next Sunday utafundishwa jinsi ya kufanya biashara ufanikiwe. Na hausikii kwa habari ya kujenga matumaini ya kwamba ile siku imekaribia. Na anaporudi, harudi kwa ajili ya kila mtu, anarudi kwa wale wanaomtazamia kwa wokovu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lazima tuangalie kanisa la Kristo, lazima kuwa macho. Mwimbaji mmoja akasema, wateule muwe macho, msiwe Neno la Mungu limesema wazi, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Kwa sababu Mungu anajua tunayahitaji. Lakini what is our priority tukiwa duniani? Sio pesa, sio fedha, sio majumba, sio utajiri. Vyote vilivyoko duniani vitabaki, na bahati mbaya havitabaki, bali vitaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia Joshua, maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako.
Mm. Mm.
Kaa katika maneno haya, kula katika maneno haya, tembea katika maneno haya, ndipo utakapofanikiwa sana.
Mm.
Sio wewe peke yako, wewe pamoja na uzao wako.
Mm.
Sio kwamba habari za kufanikiwa Mungu hazijui. Sio kwamba Mungu hashughuliki na mahitaji yetu ya kimwili, anashughulika nayo. Lakini njia alisema ni nini? Ya kwamba iko hekima ndani ya neno inayotuwezesha. Haleluya. Haitutoi kwenye kumtazamia Bwana. Bwana asifiwe. Hekima hii inatufundisha ya kwamba tuwapo duniani tunamtazamia Bwana atakayekuja na parapanda. Na hii hekima tunayoipata kwenye neno inatupa kubalance mzani. Hatuegemei kwenye ulimwengu huu unaopita na mambo yanayopita.
Mm.
Tunamtazamia Bwana anayerudi na parapanda, anayerudi na mwaliko, na anaporudi mara ya pili anakuja kwa ajili ya wale wamtazamia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini ambacho nakitazamia ulipookoka? Ni nini? Ni nini?
Mm.
Umeokoka ili Mungu akupe mali? Umeokoka ili Bwana akulipie madeni? Umekuja kumtafuta Mungu kwa sababu ya umaskini uliokuchosha? Umekuja kumtafuta Mungu ili upate ndoa? Je, umekuja kumtafuta ili upate mtoto ambaye umemtafuta kwa miaka mingi? Mungu hana shida na hayo yote. Haleluya. Lakini tunapomtafuta Bwana lazima tujue ya kwamba tunamtazamia. Anaporudi mara ya pili, anakuja kwa ajili ya wokovu ili kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Injili tunazozisikiliza tuzipime, zinatuelekeza wapi? Ukikuta kila injili unayoisikia inakuelekeza kujiambatanisha na mambo ya dunia hii, kimbia mpendwa, kimbia mtu wa Mungu. Haijalishi nini kinazungumza, haijalishi ni maono, ni ufunuo, ni unabii. Adui anatumia mbinu hizo hizo kulilaghai na kuliadaa kanisa litoke kwenye ukweli. Ni lazima kanisa limtazamie Bwana,
Amina.
lijiandae kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Wale wanawali watano wenye busara walikuwa wanamtazamia Bwana. Hawakuhakikisha, walihakikisha taa zao hazizimi, wakahakikisha wana vyombo vya ziada ili Bwana anaporudi taa zao ziwe zinawaka. They were expecting him. Bwana asifiwe. Ya kwamba akija usiku wa manane akute taa zetu zinawaka. Je, kanisa la leo liko wapi? Linamtazamia Bwana arudi mara ya pili?
Mm.
Au ni lile kanisa linalosema acha aendelee kukaa kwanza ili tuishi vizuri duniani? Maana kinachotokea, adui anaendelea kuifanya dunia ionekane kuwa ni mahala pazuri pa watu kuendelea kuishi, ili kuwatoa kwenye focus ya kwamba duniani wanapita. Na ndio maana ushangai kukuta watu waliookoka kabisa hawana shauku ya kuondoka kwenye ulimwengu. Hawana shauku nini? Wamenogewa na mambo ya ugenini na wanayaona ni mazuri sana. Lakini ni nini ambacho namaliza nacho jioni ya leo? Anakuja kwa wale wanaomtazamia. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wanaomtazamia ni wale wanajiweka wa tayari usiku na mchana,
Mm.
maana hawajui ni majira yapi atarudi. Haleluya.
Mm.
Kwenye mfano wa wanawali Neno la Mungu linasema katikati ya usiku wa manane wote walichoka. Hey. Lakini wale wenye busara walisema, hey, we can't miss him. Kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote, tutahakikisha taa zetu hazizimiki. Kwa gharama yoyote tutahakikisha taa zetu hazizimiki. Walichukua hatua ya kutafuta mafuta kwa wanaoyauza ili tu taa zao zisizimike usiku na mchana. Kwa sababu gani? Walikuwa wanamtazamia Bwana. Nataka kutoa wito jioni ya leo. Inawezekana wakati umeokoka kuna matazamio ulipewa ya kwamba njoo, you'll get miracle money. Sawa, haleluya. Mungu hana shida na kukubariki, hana shida na kukuinua, hana shida na kukupa ndoa, hana shida na kukufanikisha. Vyote viko ndani ya kusudi lake. Lakini lipo kusudi kuu. Anaporudi mara ya pili, harudi kwa waliopewa watoto na yeye, harudi kwa waliopata ndoa ndani ya wokovu, harudi kwa waliofufuka. Bwana asifiwe. Harudi kwa wale waliopata miujiza kupitia jina lake, anarudi kwa wale wanaomtazamia. Wanaomtazamia ni wale wanaojiweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomtazamia ni wale wanatafuta kujua vigezo vinavyohitajika ili waweze kuisikia parapanda. Wanaomtazamia ni wanaopoteza nguvu zao na muda wao kutafuta ya kwamba je, ni nini nachotakiwa kufanya ili anaporudi mara ya pili niondoke naye. Wanaomtazamia wanajishughulisha kutaka kujua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutoke kwenye wokovu wa kawaida wa kwenda Jumapili kanisani na Jumatano na Ijumaa na kuhudhuria mikutano ya maombi. Hebu tuingie kwenye wokovu halisi wa kumtazamia Bwana. Maana ni kweli parapanda italia. Ni kweli parapanda italia, na sio kila mmoja ataisikia. Watakaoisikia ni wale waliokuwa wakimtazamia Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Vigezo vitawekwa mezani wakati huo. Vigezo ndivyo vitawekwa mezani. Kama unavyo utaondoka naye, kama hauna utabaki pamoja na watakaobaki. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Ufunuo, Bwana asifiwe, sura ya 19 kuanzia mstari wa 11. Yohana anasema, nikasikia shangwe na majeshi ya malaika na watakatifu wakiimba wakisema, haleluya, ile siku ya harusi ya mwana kondoo imewadia, na bibi harusi amejiweka tayari. Funuo sura ya 19 mstari wa 10, mstari no, sio mstari wa 11, mstari wa 7. Anasema, na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amefanyaje?
Amejiweka tayari.
Amejiweka tayari. Manake swala la kujiweka tayari ni la kanisa ambalo ni bibi harusi, na mkewe amejiweka tayari, amejiandaa. Haleluya!
Amina.
Mkewe amejiweka tayari kwa ajili ya harusi ya mwana-kondoo. Amejiandaa. Kujiweka tayari ni kujiandaa. Kujiweka tayari ni kujua ni nini kinahitajika. Hayupo bibi harusi anayeenda kwenye harusi yake hajui ni nini kinahitajika awe nacho wakati wa harusi. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kila bibi harusi alianza kufuatilia zamani. Aha, Siwezi kuvaa vazi lolote, lipo vazi special. Ataanza kuliandaa. Bibi harusi amejiweka tayari, anarudi kwa hao wamtazamiao. Na wamtazamiao ni wapi? Ni wale wanaotafuta kujua vigezo, ni wale wanaotafuta kujua ili nisikie parapanda natakiwa kuwa katika hali gani. Haleluya! Ni wale wanaotafuta kujua. Na tunapojiandaa siku hizi za mwisho, napoelekea tu mwisho, kabla hatujaomba, Bwana sifiwe. Kujiandaa huku, kumtazamia huku Bwana ni dhana ambayo nimeiweka katika mambo mawili. Kwanza, kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Bwana. Haleluya, Bwana sifiwe. Maana neno la Mungu linasema ni nani atakayeweza kusimama mbele zake siku hiyo? Inawezekana umemuita rafiki sana, ni kweli ni rafiki. Haleluya. Lakini siku hiyo vigezo vitawekwa mezani. Chana na urafiki ulio nao sasa, maana hatutaingia mbinguni kwa urafiki tulio nao naye. Hatutaingia, hatutanyakuliwa kwa sababu alisema na sisi. Hatutanyakuliwa kwa sababu tuliisikia sauti yake. Wana wa Israeli mkutano mzima walimsikia Mungu akisema nao kutoka mbinguni moja kwa moja, lakini sio wote walioirithi nchi ya ahadi. Kutembea kwako na Bwana leo sio kigezo cha kuisikia parapanda. Tunatakiwa kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Bwana. Tunatakiwa kujiandaa kwa ajili ya nyakati hizi ngumu ambazo zinalikabili kanisa kuelekea siku ya parapanda kuu. Tunatakiwa kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, ya kwamba anarudi juu ya wale wanaomtazamia. Swali ambalo nataka kuliacha kwako, are you expecting him? Je, unamtarajia Bwana? Je, unamtarajia? Pima tu siku ya leo tangu umeamka mpaka sasa. Je, wewe ni mtu unayemtarajia Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenendo wako kuanzia asubuhi mpaka sasa. Je, wewe ni miongoni mwa watu wanaomtazamia Bwana? Mtu yeyote anayetazamia mgeni, na kama ugeni huu una maana kwake, huwezi kumkuta yupo yupo tu. Yeyote anayetazamia mgeni nyumbani kwake, awe ni mama, atapasafisha. Bwana asifiwe. Kila saa ataangalia kama kuna kitu akija kaa sawa, atakirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Akiona watoto wamechafua, atawaita haraka, safisheni, kwa sababu kuna mgeni ninamtarajia. Ikiwa ni chakula atakiandaa mapema, hata subiri mpaka mgeni aje ndio aende jikoni. Ikiwa huwa havai vizuri, huwa anashinda kwenye madila, hiyo siku atajiandaa, anatarajia mgeni aje. Kwa aina ya maisha unayoishi, jipime mwenyewe, fanya assessment. Are you expecting the Lord of Lords? Unamtarajia? Umejitakasa mara ngapi tangu asubuhi imefika, kama unamtarajia Bwana atakayekuja kwa ajili ya watakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Kinywa chako kimezungumza mambo mangapi tangu asubuhi mpaka sasa? Ikiwa wewe unamtazamia Bwana, jipime mwenyewe. Umewaza mambo gani ikiwa wewe unamtazamia Bwana? Umeiendea toba mara ngapi ikiwa wewe unamtazamia Bwana? Ni mara ngapi umefanya mambo yasiyofaa halafu haujali?
Mtu anayemtazamia Bwana ni mtu anayejali. Umeruhusu association za namna gani ikiwa unamtarajia Bwana? Umejiunga na ulimwengu na dunia na anasa na mambo yake, halafu utasemaje ya kwamba unamtazamia Bwana? Ni maswali nataka nikuache nayo tunapoingia kwenye maombi. Nilisema Jumamosi iliyopita ya kwamba wanafunzi wa Yesu waliishi kana kwamba unyakuo unatokea majira yao. Paulo anasema hivi, hatutalala sote sisi tulio hai tutakaosalia. Manake ndani yake hata wakati wake alikuwa akimtarajia Bwana. Leo ni nini kimetokea? Ya kwamba zimekuwa hadithi na zimeingia mpaka ndani ya kanisa, ya kwamba nitatubu tu, nitatengeneza tu, sio wakati wa kucheza na dhambi. Anasema anarudi kwa ajili ya wale wanaomtazamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wale wanaomtazamia. Ikiwa unamtazamia, kuna hatua unatakiwa kuzichukua. Maana wakati wa parapanda, watakaosikia parapanda ni wale watakuwa na sifa. Ni wale watakuwa na sifa. Kwa nasoma kitabu kimoja cha mtu mmoja alichukuliwa na Bwana, na Bwana akamwambia ya kwamba sasa siku yoyote Bwana akiniambia kulifuata kanisa nitakwenda, sitajali wangapi wako tayari. Bwana asifiwe. Sitajali tena. Ni maneno yanayotoka ndani ya moyo wa akitazama anaona bado watu hawajajiandaa, hawamtarajii. Wanajua kuna kesho, kuna mwaka unaokuja, kuna maisha mengine. Na neno la Mungu linasema uharibifu utawakuta kwa ghafla na hata hawataweza kuokoka. Anarudi kwa ajili ya wale wanaomtazamia. Jioni ya leo nimetaka ufanye assessment ya wokovu ulio nao. Kwa nini umeokoka? Kwa nini unakwenda kanisa? Kwa nini unaomba? Kwa nini unamtafuta Mungu? Kwa nini unatoa sadaka? Unatoa sadaka ili ubarikiwe? Unaenda kwenye makongamano ili hitaji lako liweze kutimizwa? Nguvu nyingi unayoitumia kumtafuta Bwana imeelekezwa wapi? Katika kumtazamia Bwana au katika kutafuta mambo ya dunia hii yanayopita? Naomba tusimame tunapojiandaa kuingia kwenye maombi. Ni wapi umewekeza? Je, unamtarajia? Bwana asifiwe. Anakuja kwa wale wenye matarajio. Anakuja kwa wale wanaomtarajia. Ndio maana neno la Mungu linasema atakuwa mawinguni. Na hii parapanda watakaoisikia ni wale wanaomtarajia. Ni wale watakaomtarajia. Ni wale wanaomtarajia katika maisha ya sasa. Mtumishi wa Mungu, nikukaribishe unapotuongoza katika maombi haya.
Basi tunakwenda kuomba. Wewe unayetufuatilia kwa njia ya YouTube na wale ambao tuko mahali hapa, tunakwenda kuomba sote. Tunakwenda kuomba sawa sawa na maneno ya tafakari ambayo yamewekwa mbele yetu. Kama watu tunaomtarajia Bwana, tumeulizwa, je, unamtarajia Bwana? Ni matumaini yangu wewe kama umeokoka, jibu lako ni ndio. Kama jibu lako ni ndio, basi tutakwenda kuomba pamoja, kwa sababu tunajua wale wanaomtazamia Bwana ni watu ambao wanajiandaa.
Ni watu wanaotafuta kuwa na vigezo ambavyo vitamfanya kumlaki Bwana. Ni wale ambao siku ile parapanda itakapolia wataweza kuisikia. Tunakwenda kuomba ombi hili kwanza, kwa sababu mtu yeyote anayemtarajia Bwana, anayemtazamia Bwana, ni swala la ufahamu wake mwenyewe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako, ninaomba neema itokayo kwako inipe ufahamu niweze kujua nini yaliyo mapenzi yako, nini kinachonipaswa kufanya.
Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako, ninaomba neema itokayo kwako inipe ufahamu niweze kujua nini yaliyo mapenzi yako, nini kinachonipasa, nisaidie
Nisaidie kufanya yale ambayo umeyakusudia niyatende katika maisha yangu.
yale ambayo kusudia katika maisha
Hebu omba kwa maneno yako, maneno hayo. Bwana akupe ufahamu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya kanisa lako na watu wako, wale ambao Mungu umewakusudia, maana walio wako unawajua. Tunaomba neema, ukaachilie ufahamu, ukatupe kujua nini hasa yaliyo mapenzi yako, ili nyakati zote tuweze kutenda kama watu ambao umetutia ufahamu. Roho Mtakatifu ambaye unatupa maarifa nyakati zote, wewe unayetupa kujua, wewe unayesema nasi na kuyafikisha mapenzi ya Mungu kwetu, achilia neema hii ndani yetu, achilia ufahamu huu ndani yetu, achilia hekima yako ndani yetu, ili nyakati zote tukaweze kuamua yale yenye kustahili, tukaweze kuyafanya yale tunayopaswa kuyafanya, tukaweze kuwa na maamuzi yale yanayostahiki katika wokovu na maisha yetu. Hebu mwambie Roho Mtakatifu ambaye ndiye chanzo cha maarifa, mwambie Roho Mtakatifu nitie ufahamu, mwambie Roho Mtakatifu nipe kujua, nipe hekima ya kujua, nipe hekima ya kufahamu, nipe hekima ya kutambua yale ambayo Bwana unayakusudia katika maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema tena: Baba, katika jina la Yesu. Tunapoomba ombi hili la pili, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaiomba neema ya kutoka mahali nilipo, maana nyakati zote unamtafuta mtu aliye tayari kuchukua hatua.
Baba, katika jina la Yesu, ninaiomba
Jioni ya leo na siku ya leo ninaiomba neema ya kuchukua hatua kutoka mahali nilipo, kutoka kwenye njia zisizofaa kwenda kwenye njia zifaazo, kutoka kwenye uzembe kwenda kwenye bidii, kutoka kwenye kawaida kwenda kwenye njia zisizo za kawaida, kutoka kwenye hali isiyofaa kwenda kwenye hali inayofaa, kutoka kwenye uchafu kwenda kwenye usafi, kutoka kwenye dhambi kwenda kwenye utakatifu. Ninaiomba neema kama agizo lako ulivyonena na Ibrahimu ya kwamba atoke yeye katika nchi ya baba yake ili uweze kutembea naye, uweze kutenda kazi pamoja naye. Nami jioni ya leo ninaiomba neema ya kutoka katika hali niliyo nayo, ya kutoka mahali nilipo. Ninajua ni mahali ambapo hapafai. Jioni ya leo nipe neema ya kuwa mahali panapofaa ili niweze kutenda kazi pamoja na wewe. Hebu omba kwa maneno yako, maana unajua mwenyewe mahali ulipo, unajua katika hali unayopaswa kutoka. Kuna maisha unayopaswa kuyaacha, kuna njia unazopaswa kuziacha, kuna marafiki unaopaswa kuwaacha, kuna mahali unapaswa kutoka. Baba, katika jina la Yesu, ninaiomba hii neema kwa watu wako. Yeyote mwenye kiu anayetamani kutoka mahali alipo, Bwana, wewe ndiye unayeweza kuachilia nguvu na neema ya kumwezesha kuchukua hatua na kutoka mahali alipo, hata ukaweza kutenda kazi pamoja naye, hata ukaweza kuyafunua mapenzi yako kwake, hata ukaweza kumsaidia Bwana akakupendeza. Ninaiomba neema hii kwa watu wako. Kila Mungu anayekuitia mara hii, Mungu ukapate kumsaidia, ukapate kumwezesha, neema yako ikatembee pamoja naye, zitie nguvu hatua zake, yatie nguvu maamuzi yake, ili Mungu hatua Zinazochukuliwa zikapate kuwa endelevu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakuja tena kwako, ninaiomba shauku itokayo kwako katika kukungoja wewe, maana umesema wale utakaowachukua ni wale wanaokutarajia, wale wenye shauku ndani ya mioyo yao, wale wanaojitabisha, wale waliokubali kukuishia wewe, mioyo yao inakutamani wewe. Jioni ya leo, achilia shauku ndani yangu, achilia kiu ndani yangu, ili nyakati zote nikaweze kukutafuta katika neno, nikutafute katika maombi, nikutafute katika tafakari, nikutafute. Hebu omba kwa maneno yako tena, mwambie iombe hiyo shauku kutoka kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaiomba neema hii e Bwana, maana shauku yatoka kwako, shauku ya kukungoja inatoka kwako, shauku ya kukutafuta inatoka kwako. Roho Mtakatifu, ninaiomba neema hii ukaachilie shauku kwa watu wako, kila anayekutazamia, kila anayekungoja, achilie shauku ndani yake, wala shauku hii isipungue, Bwana, ikazidi kuongezeka, maana inapoongezeka ndipo bidii ya watu wako inaongezeka. Endelea kuwatia nguvu, endelea kuwasaidia e Bwana, kila mmoja mmoja, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakuja tena mbele zako, ninaomba neema ya kuwa tayari sawa sawa na neno lako katika Ufunuo 19 na mstari wa 7 na Mathayo 24 mstari wa 44. Ninaomba kuwa tayari, maana nyakati zitakapokuja, jambo hili litakuja kwa ghafla, litakuwa kama mwivi anavyovamia nyumba na kusababisha uharibifu ndani, lakini jambo hili halitakuwa la ghafla kwa watu ambao umeachilia neema ya kuwa tayari kwao. Utawasikilizisha sauti yako na watayajua majira na nyakati sawasawa. Siku ya leo ninaomba neema ya kuwa tayari ndani yangu, nisaidie e Bwana kuwa tayari kama bibi harusi awavyo tayari akiandaa kwenda kwa mumewe. Mimi kama bibi harusi, nawe Kristo kama bwana harusi, ninaiomba neema ya kuwa tayari, ninaomba neema ya kuwa tayari, moyo wangu uwe tayari, maisha yangu yaonyeshe utayari, njia zangu zionyeshe utayari, mwenendo wangu uonyeshe utayari. Nisaidie e Bwana. Hebu omba neema ya kuwa tayari katika mwenendo wako wa kila siku. Omba tu neema, mwambie Bwana, ninaomba msaada, nisaidie kuwa tayari, nisaidie kuwa tayari. Sema na maisha yangu, sema na mwenendo wangu, sema na njia zangu, sema na matendo yangu, sema na familia yangu, sema na kazi yangu, sema na biashara yangu. Chochote ninachokifanya kionyeshe utayari ndani yangu. Omba neema ya kuwa tayari, omba neema ya kuwa tayari katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaiomba nguvu ya kukesha ndani yangu, maana umesema kesheni, kwa kuwa hamjui siku wala saa. Utayari unatokana na kukesha, sawa sawa na Mathayo 24 na mstari wa 42. Siku ya leo achilia neema ya kukesha ndani yangu, nikeshe niwapo usiku, nikeshe iwepo mchana, nyakati zote, ziwe za furaha, ziwe za huzuni. Bwana, ninaiomba neema ya kukesha itokayo kwako ili niweze kuwa tayari. Hebu omba neema ya kukesha, iombe nguvu ya kukesha, maana tunapaswa kukesha nyakati zote, tunapaswa kujiweka tayari wakati wote. Iombe hii neema kutoka kwa Bwana, maana kuna kuchoka. Wale wanawali walichoka, hata wale wenye hekima walipumzika, lakini taa zao zikiwa na mafuta. Iombe nguvu na neema ya kukesha, na ukiwa tayari, omba neema ya kuwa tayari, omba neema ya kuwa na nguvu.
Omba neema ya kukesha ili usije ukajiliwa kwa majira ambayo hauko tayari. Omba nguvu ya kukesha wakati wa huzuni ukeshe, wakati wa furaha ukeshe, wakati wa kupungukiwa ukeshe, wakati wa kujiliwa uweze kukesha. Ukiwa na kila jambo uweze kukesha, chochote kisikutoe kwenye kukesha. Omba hiyo nguvu, omba hiyo neema. Mungu wa neema, lisaidie kanisa lako, tusaidie watu wako, tuweze kukesha kwa majira yote, maana hakuna ajuaye saa wala wakati wa kuja kwako, lakini tunajua ya kwamba majira yamekaribia. Umetupa dalili nyingi, zitupe nguvu ya kuweza kukesha, maana u mlangoni Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa jioni ya leo. Asante kwa neno lako, asante kwa kusema nami, asante kwa kunifundisha, asante kwa maarifa, asante kwa hekima uliyoiachilia ndani yangu. Nisaidie kuwa mtendaji wa neno na wala sio msikiaji tu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi Mungu atubariki sana watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vya Promover kutoka katika kituo hiki cha TGN. Mungu akubariki sana, akupe nguvu na neno likapate kukutendekea. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu David kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki siku ya leo. Mungu azidi kuwapa nguvu, tuendelee kuifanya kazi ya Mungu pamoja. Amen.